Tunawasalimu katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Ni mimi wenu Reverend Eli Nondo Mbobochi hapa Norvege. Tunawakaribisha kwenye runinga zetu za Dot Connect TV na YouTube yetu. Ninaamini mtabarikiwa. Tukiendelea katika mada yetu ya masahisho kanisani, leo tulileta teme ambayo inasema juu ya bibi harusi wa mwana kondoo. Bibi harusi wa mwana kondoo ni nani? Ni kanisa. Ni wale waliopokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wao. Ni wale ambao wanachunga kunyakuliwa kwa kanisa. Ni wale ambao wanachunga Yesu Kristo kuja kukamata bibi harusi. Wale ambao wamekataa kufanya dhambi, wale ambao wanatengeneza wanapokosa, ndio bibi harusi. Hebu tusome neno la Mungu kwanza katika kitabu cha Ufunuo sura yake ya 19 mstari wa 7, au Ufunuo sura yake ya 19 mstari wa 7, inasema hivi: na tufurahi tukashangilie, tukampe utukufu wake, kwa kuwa harusi ya mwana kondoo imekuja na mkewe amejiweka tayari. Amena. Mwalimu Mkuu Roho Mtakatifu utufundishe, tunakukaribisha. Amen. Wandugu wapendwa, mada yetu ya leo tunapenda tuonyane tunapochunguza mambo yanayopita katika kanisa. Huwa labda wamoja wanaoingia katika kanisa wanasahau wao ni wanani. Wakristo wamoja, siseme wote, wanasahau, wanapitiwa, hawajui nafasi yao, hawajui wao ni wanani mbinguni. Yule mwana kondoo anatuita nani? Sisi tunaitwa wanani? Sisi ni wachumba wake, sisi ni bibi harusi, tunaandaliwa, tumepewa randevu. Lakini randevu ambayo tunapewa, hatukuambiliwa mwezi, hatuambiliwe juma, hatuambiliwe saa wala dakika, lakini saa, siku kwa siku, dakika kwa dakika, mwaka kwa mwaka anaweza kufika. Kanisa ni bibi harusi, na tunachunga randevu ya sherehe ya harusi yetu na mwana kondoo itafika. Sasa Wakristo wengi wanasahau, lazima tukumbushane, lazima tukumbushane. Ila kusudi unielewe vizuri kwa teme yetu ya leo, nitapenda nikupatie kwanza mawazo na picha ya alali ya bibi harusi wa dunia, kisha nikuingize bibi harusi hao ambao neno la Mungu linasema hapa. Munaona kwa maharusi siku hizi, kwa ma TV, kwa ma YouTube, munaona watu jinsi wanasherekea. Bibi harusi anavaa kanzu nyeupe, anasindikizwa na wadada na wakaka, wanacheza, wanacheza, wanacheza. Wadada na wakaka wanavaa vizuri, wanajipodoa vizuri, sikatae, ni vizuri. Lakini ukitupa mafikiri vizuri, kiangalia, hawaruhusiwe wale wadoner, tunawaita wadoner, au ni wanasindikiza bibi harusi. Hawatavaa kanzu kama kanzu ya bibi harusi, ingawaje wanaweza kuvaa vizuri. Duka ziko bize, wale wadoneri wako bize kuchagua mamodele, makanzu, majipe, mapantalo, makoti zenye watavaa kwa ajili ya kusindikiza bibi harusi. Lakini kamwe hawawezi kuchagua kanzu nyeupe kama ambayo bibi harusi atavaa. Wanaweza kuingia katika sherehe, lakini wakati sherehe zinaisha, wanaenda kwa honeymoon bibi harusi, hawataingia na bibi harusi kwa honeymoon. Mambo yao inaishia pale kusindikiza kanisani na mareception. Niko napenda utupe mafikiri kwenye niko naenda, tuku tunaonya kanisa sasa. Bwana wetu Yesu Kristo anakuita wewe ni bibi harusi. Jichunguze.
Unavaa mavazi gani? Ya bibi harusi au ya doner? Yawezekana makanisani siku hizi wengi wamekuwa, wengi siseme wote, wanakuwa wasindikizaji, yaani wadoner. Hawavae tena, hawako na mavazi ya bibi harusi, ni wadoner, ingawaje wanajipamba vizuri, lakini mbele za Mungu wanaonekana ni wadoner, si bibi harusi. Kitu gani kitakuonesha kama uko kama doner? Matendo yako mabaya, ingawaje huko kanisani, yanakutofautisha wewe, hauhesabiliwe mbinguni kama bibi harusi. Tafadhali unifuate vizuri, siseme kwamba hawa wadoner ni zambi. Napenda nilinganishe tu na hii texte. Texte nakuambia sisi ni bibi harusi, hatuko watu wa kusindikiza bibi harusi. Sisi tumechaguliwa, fiancé yetu ni mwana kondoo, na harusi kubwa inatungoja siku hizo za usoni zinakuja. Jiandae. Je, vazi lako la harusi unalisafisha siku zote? Matendo mazuri, kuogopa dhambi, kutengeneza maisha yako, hiyo inasafisha vazi la harusi. Kupokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako ndio inasaidia. Kanisa la leo wengi wanapoteza hiyo. Mnajua, niwaambie siri, wadoner wanasemaka kwa ndoa ya kabibi tuvale kanzu fulani, kwa ndoa ya kabwana tuvale hiki na hiki. Wako bize na duka nazo ziko bize kutoa mastile na mastile na mastile ya manguo ya wadoner. Lakini je, itakupendezesha wewe ukuna kuwa tu doner doner kila mwaka doner, na uone wenzako wanalunga, wenzako wanaenda, wenzako wanaenda? Sina utasikia uchungu. Kuna mmoja alisema siku moja, dada pasta, niombee kwa sababu mimi ni kuwa donere kila siku kila siku, wenzangu wote wanaenda, hata wenye tulikuwa na wao wa donere nao nilienda kuwa donere wao, na mimi napenda yangu. Je, uko mtimu gani katika hali ya kiroho? Sasa natoka kwa hali ya ndoa. Sikatae ndoa, ni vizuri kuwa wa donere, lakini hii ya kiroho donere hana nafasi mbinguni. Niko napenda nikuoneshe kwamba wewe unasindikiza bibi harusi wa mwana kondoo kanisani, hautafika kwa harusi ya mwana kondoo. Jitahidi upate na wewe nguo nyeupe ambayo inastahili. Nguo nyeupe ni wewe ambao unaogopa Yesu nani kufanya dhambi, wewe ambao unaokoka, wewe ambao unakubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako. Nilisema kwamba duka hazitanyamaza kutoa manuvote za wadoner, na shetani hatanyamaza kutoa mambo mapya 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 ya kuvutia Wakristo katika kanisa, ili muendelee kufanya dhambi katika kanisa. Masumu zinajaa, ulozi unajaa, ulevi unajaa, matetano, matengano yanajaa. Haya yote ni distraction. Wewe unazania unajipamba, unajipamba, lakini mbele za Mungu mwana kondoo anakuta kwamba hauna vazi la bibi harusi. Jichunguze, uko mkikundi gani? Nikikulinganisha sasa na kikundi wadoner, wanasindikiza tu bibi harusi, lakini si bibi wa bwana harusi. Je, na wewe kanisani unasindikiza tu wa Kristo, lakini wewe si Mkristo halali? Masaisho kanisani, saisha mwenendo wako, saisha tabia zako, usishangae na usistuke. Miongoni mwa wapasta na wazee wa kanisa na waombaji na manabii wamoja na waimbaji wamoja na Wakristo wamoja, miongoni mwao wengi wakingali wa doner, mavazi ya harusi ya sherehe ya mwana kondoo hawajayavaa, ni majina tu wa Kristo. Bwana atusamehe sana, atusaidie sana. Rendezvous tuko nayo ni special. Biblia inatutenganisha vikundi viwili, kama vile anavyosema, ona wanawali tano wenye akili na wanawali tano Wapumbavu. Wenye akili walichunga taa zao na mafuta, lakini wapumbavu walifanya nini? Hawakuingia harusini. Biblia inatukategorize tena magugu na ngano, yote iko kanisani, lakini wakati wa mavuno ngano itaingia ghalani na magugu itachomwa. Biblia inatukategorize tena, kuna kundi za kondoo na mbuzi. Uko katika kundi gani? Kondoo zitaenda mkono wa kuume, yaani kwa Bwana, na mbuzi itaenda ngambo ya shetani. Uko wapi? Je, uko mutimu ya bibi harusi wa mwana kondoo au uko mutimu ya watu wanaosindikiza bibi harusi? Jiazari. Nafikiri unanielewa vizuri. Sikupinga, sikatae ndoa za siku hizi na wadoner ni sawa, wanafanya vizuri, lakini nilipenda nikategorize hii hapa kwa hii harusi ya mwana kondoo. Hakuna mwenye atasindikizwa uko na zambi juu ulikuwa unaingia mkanisa na Wakristo walali, aseme na wewe utaenda na wao. Hautaenda na wao. Sherehe itakuwa tu ya bibi harusi pamoja na mwana kondoo wa Mungu. Mungu akubariki sana. Usafishe vazi lako la harusi, na ili siku moja tuonane uko mbinguni na Bwana Yesu Kristo. Tuonane tena siku ya tatu. Mubarikiwe. Amen.